Nadhani ni kitu kama unaweza ukasema ni landslide ambayo inatoka huko mlimani kote, lakini imepitia pia barabara. Sasa kwa sababu hili swala ni la kitaalamu, nadhani mimi nisingeenda mbali sana, lakini nachotaka tu kusema na bado tunazidi kuelekeza kwamba wataalamu wamekuja kwa sababu sio kitu cha kawaida, na kwa sababu barabara lazima ipite, kwa hiyo lazima wataalamu washauri ambao kama walivyoshauri namna ya kujenga barabara hii. Kwa hiyo wao nadhani kutokana na taarifa zao na utafiti wao pia watatoa utatuzi barabara hapa kwenye eneo hili pajengweje, kwa sababu ni kilima chote kinaonekana kimekatika ikiwemo na barabara. Kwa hiyo nadhani cha muhimu tu ni kwamba muendelee kuwa mnaangalia ili hata hizo barabara ambazo zinapita kuwe na utaratibu wa kuangalia mara kwa mara, kwa sababu bado hiyo njia inayopita iko eneo hilo hilo. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba watu hata kuwa na tahadhari kwamba watu wanapopita wapite kwa tahadhari, kwa sababu linaweza likakatika anytime ama ukatokea cracks kubwa ambayo inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo nadhani kuna haja kubwa ya kuweka alama kwamba ni eneo ambalo ni hatarishi, kwa hiyo watu wanapopita waje kwa uangalifu, lakini pia mweke utaratibu wa kuliangalia mara kwa mara wakati tunasubiri utatuzi.